Vuka na kuelekea kule Rwanda ni kwamba serikali ya Rwanda sasa inasema kwamba matamshi ya Rais Paul Kagame kuhusu hali ya taifa hilo kutoa kubali wakimbizi zaidi kutoka mashariki mwa DRC yalitafsiriwa visivyo. Kupitia mtandao wa kijamii, msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo ametaja kwamba taifa hilo halina mpango wa kuwafukuza wakimbizi ambao tayari wako nchini humo kutoka Kongo, ila alichokisema rais ni kwamba jamii ya kimataifa inahitajika kuangazia suala la mapigano mashariki mwa DRC na kutafuta suluhu kwa janga la wakimbizi. Leila Mohamed na taarifa hii.
Juhudi za kutafuta amani mashariki mwa DRC zimeshika kasi huku EAC ikitumia njia mbili tofauti kuhakikisha raia wa nchi hiyo wanasitirika kutokana na mtutu wa bunduki ambao unazidi kuleta madhara huko.
Kwa juu baadui waishe kule kwetu Kibumba, njo turudie na amani.
Kikosi cha kijeshi cha ICRAF kinadumisha usalama huku ujumbe wa EAC unaoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ukifanya vikao vingi ndani na nje ya nchi hiyo kutafuta suluhu. Hata hivyo, hali ya kidiplomasia kati ya DRC na taifa jirani la Rwanda imezidi kuwa ngumu, japo juhudi za muungano wa mataifa ya eneo la maziwa makuu kupitia mikutano nchini Angola imejaribu kutafuta yanayotokota kati ya Kigali na Kinshasa.
We cannot keep being host to refugees for which later on we are held accountable in some way or even abused about.
Ambayo mara moja iliashiriwa kusema kwamba taifa hilo kamwe halitowakubali wakimbizi wa DRC na kuzua hofu miongoni mwa jamii ya kimataifa kuhusiana na suala la haki za raia wanaoathirika na vita.
Is as a result of ethnic cleansing based in another country, and we must be the dumping ground of those people who are being deprived of their rights.
Mapigano makali yanayoendelea katika eneo la mashariki mwa DRC yamesababisha mamilioni ya watu kuhamia mataifa jirani ya Uganda na Rwanda, huku Rwanda ikisema pia kwamba majeshi ya DRC yanashiriki mauaji ya halaiki na kulenga jamii moja ambayo ina idadi kubwa nchini Rwanda. Shirika la Umoja wa Mataifa linasema kwamba mwezi Novemba mwaka 2022 wakimbizi 72,000 walivuka na kuingia Rwanda kutoka DRC.
We have had refugees here for over 20 years from DRC of one type of people. This is not Rwanda's problem. And we are going to ensure that everybody realizes that it is not Rwanda's problem. And starting with saying those who think it is Rwanda's problem and not Congo's, first of all, remove these Congolese from here.
Matamshi hayo yamezua hofu miongoni mwa wahusika wakuu, huku msemaji wa Rwanda akisisitiza kwamba Rwanda haitawafukuza wanaohitaji msaada wao kwa sasa, ila itaangazia upya hatua ya kuwapokea wengine zaidi ambao wanaendelea kukimbilia usalama kila uchao.
If it is to be my business, it is yours also, meaning the international community, these are the ones I'm addressing. It is as much your problem as it is mine. But I'm refusing that Rwanda should carry this burden.
Mwishoni mwa mwaka jana, ripoti ya kamati maalum iliyochunguza uhasama na mauaji yanayoendelea mashariki mwa DRC ilisema kwamba Rwanda inafadhili kundi la M23, jambo ambalo Kigali imekanusha. Leila Mohamed, NTV.